Kusalimia asubuhi ya leo wewe mtazamaji wa ibada hii ya katikati ya wiki. Hii ni ibada ambayo inatoka kutoka kwa Glory Bible Church Njathaini. Njathaini ni hapa Nairobi karibu na Zimmerman, na jina langu ni Mchungaji Daniel Karanja. Nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ningependa tukaweze kushirikiana neno ama ujumbe ambao ninaamini hakika ya kwamba utakuwa ni baraka kubwa katika maisha yako, na ningependa kwamba tukaweze kusoma kutoka kwenye kitabu cha Isaya 42 kuanzia, ama tusome 42:16. Isaya 42 hapo 16. Maandiko inasema hivi: nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasio yajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Hebu tukaombe wapendwa. Baba, kwa jina lake Yesu Kristo, nakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya ibada hii ya katikati ya wiki tuliyo nayo. Bwana, wakati huu ninapo nena neno lako, ninaomba kwamba ukaweze kunitumia, ukanipatia usemi wa neno lako Bwana, na pia yule ambaye anatazama na kusikiza, naomba kwamba ukaweze kumpatia kuelewa neno lako Bwana, ili sote tukaweze kubarikiwa pamoja. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Tuseme amen. Mpendwa rafiki yangu mnayetazama kipindi hiki ama unayetazama ibada hii, ningependa ya kwamba tukaweze kuyatafakari yale ambayo tumeweza kuyasoma kwenye kitabu hiki cha Isaia 42:16. Na kwanza niwapatie kichwa cha ujumbe ambao nashiriki nanyi. Ujumbe unasema ni siri ya kuishi maisha ya utimilifu. Siri ya kuishi maisha ya utimilifu ama ya kuridhika. Kwa Kiingereza ni The Secret of Living a Fulfilled Life. The Secret of Living a Fulfilled Life. Na hapa tunapoangalia katika kifungu hiki ambacho nimeweza kusoma ama tumeweza kusoma, tunaona kwamba Mungu alikuwa anaongea na watu wake wa Israeli, na hiyo ni miaka mingi iliyopita alipokuwa anawanenea watu wake kupitia kwa nabii ambaye anaitwa Isaya. Na kwa sababu neno la Mungu halibadiliki, neno la Mungu vile lilivyokuwa wakati ule pia lilivyo hata leo. Na yule Mungu aliyekuweko wakati ule wa Israeli alipokuwa ananena na Waisraeli kupitia kwa Isaya, ndiye yule Mungu ambaye yuko hata leo. Na kwa hivyo sasa neno hili limetujia sisi kupitia sasa kwa kinywa changu mimi mtumishi wa Mungu. Na ningependa kwamba tukaweze kuangalia ni mambo yapi ambayo tunaweza kujifundisha kutokana na somo hili la siku ya leo. Jambo moja ambalo tunaona hapa ni kwamba mwanadamu anafananishwa na mtu aliye kipofu. Mtu aliye kipofu kwa sababu katika maisha ambayo tunaishi, sisi tunaishi maisha kama vipofu, kwa maana hatujui vile ambavyo maisha yetu yataweza kuwa. Hatujui ama leo huwezi kujua maisha yako yatakuwa namna gani. Na kwa hivyo kama vile ambavyo kipofu huwa pia anahitaji mtu ambaye anaona, ambaye anaweza kumuongoza, ama yule ambaye anamshika mkono ili aweze kumuongoza. Hivyo hivyo ndivyo na sisi tukiwa wanadamu tunahitaji yule ambaye anaweza kutushika mikono yetu na aweze kutuongoza. Na huyu sio mwingine ila ni Bwana Mungu mwenyewe. Na swali lile kubwa ni kwa nini basi tunamhitaji Mungu katika maisha yetu aweze kuwa ndiye atakaye tushika mkono na kutuongoza? Jambo limoja ambalo linahusu Mungu ni kwa sababu yeye ndiye muumba. Biblia inatuonyesha kule kitabu cha Mwanzo ya kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu mwenyewe. Aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo 1:26 tunaona Mungu akisema, na tuumbe mtu aliye na sura na mfano wetu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linaweza kutufanya tujue kwamba tunamhitaji Mungu Atuongoze katika maisha yetu, ni kwa sababu yeye ndiye muumba wetu. Jambo la pili ni kwa sababu yeye anaitwa Omniscient God. Omniscient God ni kusema ni Mungu ambaye anajua mambo yote, anajua yale ambayo sisi hatuyajui, yale yaliyofichwa kule gizani, yale ambayo yako mahali ambapo hatuwezi kuyaona, yeye anayaona na anayajua, na kwa hivyo yeye anaweza basi kutuongoza. Jambo la tatu ni kwa sababu yeye Mungu huyu anajua maisha yetu yaliyopita, ya sasa na yatakayokuja. Maisha yetu ya jana ama yale maisha yaliyopita yetu na ile ambayo tunaishi leo na ile wakati ambao utakuja, yote yako mikononi mwa Mungu. Nakumbuka Mungu akiambia Isaya kwamba yeye ametuchora kwenye viganja vyake. Kwa hivyo Mungu ametuchora kwenye viganja vya mikono yake, na kwa hivyo anatuona na anatujua. Jambo ambalo ningependa pia tukaweze kuliona hapa ni kuangalia mstari wa 16 tena hapo ambapo tulikuwa, na tuone ahadi ambazo Mungu anatupatia katika maandiko haya. Kwanza anasema katika mstari huu wa 16, jambo la kwanza anasema nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua. Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua. Hivyo ni kusema ya kwamba Mungu atatuongoza ama atatuleta kwa njia ambayo sisi hatuwezi kuijua. Hivyo ni kumaanisha kwamba ile njia tunayopitia siku baada ya siku, wapendwa, huenda pengine usiweze kuijua ni njia aina gani unapitia, kwa sababu kuna wakati ambapo unakuta unapitia katika mambo ambayo hungeweza kufikiri kwamba utapitia, lakini kwa njia fulani ambayo huwezi kuelewa unajikuta uko katika hiyo njia, unajikuta umekutwa na mambo fulani ambayo huku umefikiria atakupata. Na ndio maana pia Mungu anasema kwamba atatupitishia katika mapito ambayo hatuyafahamu, mapito ambayo hatuyafahamu, njia ambazo hatujawahi kupitia. Ni kuonyesha hayo ni mambo ambayo wapendwa tutakumbana nayo maishani, kwa sababu sisi ni watu na tumesema kwamba sisi tukiwa wanadamu, sisi ni kama hao watu vipofu. Vile ambavyo kipofu yeye anakutanga kwamba ameshikwa mkono, amepitishiwa mahali ambapo hakuwa anajua hata anapitia wapi, anavushwa kwa barabara, hakuwa anajua pengine atavukia kwa hiyo barabara, anavuka mtaro, huyu ambaye amemshika mkono anamvusha kwenye mtaro ambapo hakuwa anajua atapitia huko, kwa sababu yeye ni kipofu na anahitaji yule ambaye anatakiwa kuwa na macho apate kumpitisha. Na hivyo ndivyo Mungu anasema atafanya katika maisha yetu. Alafu anasema jambo lingine muhimu, anasema ya kwamba atafanya giza ambalo liko mbele yetu likaweze kufanyika kuwa nuru. Hivyo ni kusema ya kwamba ingawaje tunaweza kuwa tunapitia mahali ambapo panaonekana kwamba pako na giza, lakini Mungu atageuza ile giza na ikaweze kuwa nuru mbele yetu, kumaanisha kwamba hatutaweza kujikwaa, kumaanisha kwamba hatutaweza kuanguka ati kwa sababu tunapitia gizani, kwa sababu Mungu atageuza hiyo giza na iweze kuwa kama nuru. Na kama vile tu ambavyo pia Daudi alikuwa anasema katika Zaburi 23, anasema kwamba nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nami. Kwa hivyo kama vile Daudi alivyokuwa anasema pale, hivyo ndivyo na sisi tunatakiwa tuelewe ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi hata tunapopitia kwenye giza, atageuza ile giza iweze kuwa nuru mbele yetu, na ili kwa njia hiyo yeye mwenyewe akaweze kujitukuza. Ahadi nyingine anatupatia ni kwamba anasema atafanya mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Atafanya mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Kwa Kiingereza ni kusema he will make the crooked path straight. Ya kwamba hata kama unapitia njia ambayo iko kombo kombo, yani inaonekana hata huwezi kuona kule mbele vile kumekaa, unakuta hapa kuna kona hii, kuna kona ingine hivi, unashangaa pengine njia inaenda kutokea wapi. Biblia inasema hata ukipitia njia ya aina hiyo, Mungu anasema hiyo njia ataweza kuifanya iweze kuwa imenyoka. Yeye mwenyewe Mungu kwa njia yake na uwezo wake ataweza kunyosha hiyo njia ili kwamba iweze kuwa sasa inaweza kuonekana vizuri mbele yako, na utakuwa na shaka ya kwamba yeye yuko pamoja nawe. Na jambo la mwisho ambalo pia alisema hapa ni kwamba haya nitayatenda wala sitawaacha.
Ahadi ya mwisho na ambayo ni ya muhimu sana pale ni kujua kwamba ingawaje tunaweza kuwa tunapitia kwenye njia ambazo hatujawahi kupitia na tunapitishiwa kwenye mapito ambayo hatuyafahamu, na hata pengine tunaona kwamba kuna giza mbele yetu, lakini maandiko inasema hapa Mungu anaahidi ya kwamba nitayatenda hayo yote ambayo nimekuahidi, na tena jambo lingine ni kwamba sitakuacha. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa kujua kwamba Mungu wetu yeye akishaahidi jambo lolote lile, yeye huhakikisha kwamba amelitimiza, na kwa sababu yeye ndiye aliongea na watu wake wakati ule wa Israeli, na hakika tunaona hata wakati ambapo walikuwa wanapitia hata kule jangwani, bado Mungu alikuwa anaonekana maishani mwao. Hata wakati ambapo walifika mahali ambapo kulikuwa na ile bahari ya Shamu, mahali ambapo hawakuwa wanajua watafanya nini, maana wakiangalia nyuma wanaona hili ni jeshi la Farao linakuja mbio, wakiangalia kando wanaona huku kuna milima, wakiangalia huku mbele sasa ndio kuna bahari ya Shamu. Na hawakuwa sasa wakafika pale wakaanza hata kuogopa, wakaanza hata kushindwa wafanye namna gani, lakini Mungu bado alikuwa na suluhisho. Hivyo ndivyo ambavyo ningependa mpendwa ujue ya kwamba Mungu analo suluhisho kwa kila shida ambayo inatukuta maishani na kwa kila lolote ambalo linakuja hata kututisha, yeye bado yuko na suluhisho na ako pia na jawabu. Na basi ningeomba ya kwamba ama ningekusihi wewe mpendwa ya kwamba maombi haya ukayafanye kuwa maombi katika maisha yako. Kuna mambo matatu ambayo ningependa kumalizia nao ujumbe huu, ambao ningependa wewe na mimi tukaweze kuwa kwamba tunayaomba kila siku. Jambo la kwanza, ombi letu la kwanza linatakiwa kuwa Mungu nipatie uwezo wa kuweza kuyakubali mambo yale ambayo siwezi kuyabadilisha. Wacha nirudie hiyo. Mungu nipatie uwezo wa kuweza kukubali mambo ambayo siwezi kuyabadilisha. Jambo la pili, ombi la pili ni kwamba Mungu nipatie ule ujasiri wa kuweza kubadilisha mambo ambayo ninayaweza. Nirudie pale ya kwamba Mungu nipatie ujasiri wa kuweza kubadilisha yale mambo ambayo ninayaweza. Hilo ni ombi la pili. Na ombi la tatu ni Mungu nipatie mahekima ya kuweza kujua tofauti ya yale mambo ambayo ninayaweza na yale nisiyoyaweza. Ombi hilo ni la tatu ni Mungu nipatie hekima ya kuweza kujua tofauti kati ya yale mambo ninayoyaweza na yale nisiyoyaweza. Ewe mtazamaji na msikilizaji wa wakati wa ibada hii, Mungu wetu akubariki, na hebu neno la Bwana likae ndani yetu kwa wingi, kwa maana neno la Bwana bado tutaendelea kuwa nalo, na Mungu wetu aweze kutubariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.